Mazee Gen Z, Gen Z, yani hamjui kitu mmefanya. Mungu awabariki tu sana sana. Yani some of us millennials who are fighting this liberation battle, tulikuwa tunashangaa where will our help come from? Ukiangalia kama ni baba, the old man, age is catching up with him. He has done his part. He is now heading to AU kupumzika. Ukiangalia ni other leaders of opposition, Ruto alikuwa ameanza kuwanunua wote. Yeah? He was doing anything he wants. Akiamua ni kuchukua ndege ya 200 billion, hakuna mtu atamuuliza. Tunapiga nduru, hakuna mtu atamuuliza. Wakisikia ni kuchanga 20 million in one fundraising, wakisikia ni kuvaa viatu za 3 million, wakisikia ni kuvaa masaa ya za 8 million, hawakuwa wanaogopa. Because Ruto alikuwa sasa ameona like nobody will ever, hakuna mtu atamtetemesha. To a point mpaka sasa wanaanza kuongea that ati one term yake itakuwa 7 years, ataongezewa ingine. Tukiongea na old parents au wamechoka, wanasema tu, oh, sijui let God do his will. But out of nowhere, out of nowhere, Gen Z wakakam. Hakuna mtu alio expect that hawa sasa unaonaga tu online, TikTok, Instagram, Twitter, at one day they will come and save this nation. Mungu abariki tu sana Gen Z. In fact, in our area here in Mount Kenya, hata wengine tulikuwa tunaanza kushindwa sasa, where are we going? Mpaka watu wanatuuliza, nyinyi mnapiga kelele, what is the formula ya kutoa huyu msee? What is the formula? Hatukuwa na formula. Kwa sababu sasa hata mamillennials wengine wenye tulikuwa tuna fight nao walikuwa wameanza kuingia nonsense ingine ya villager ati Gachagua, a person who is even worse than Ruto. Sasa walikuwa wanaanza kumfuata, imagine. Yeah? Lakini out of nowhere, a tribeless generation, a generation issues based, ikakam inaitwa Gen Z. So conscious of even the taxation, so conscious of how the world is moving. Yeah? His demonstration, huwezi jua Mkikuyu, huwezi jua Mjaluo, huwezi jua Mkamba, Mkalenjin, Mkisii, Mmasai, huwezi jua. It is for all Kenyans called the Gen Z. Even our parents are so happy that Gen Z have come. Walikuwa wanashangaa hata wa save. And Gen Z, by the way, let me tell you, the duty is now on you. The responsibility is on you to save this nation. Moto, msikubali hiyo moto iende down. Msikubali hiyo moto iende down. That is the only thing we need. We only have this country called Kenya. Yeah? Some of us millennials, we have pushed, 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 but hatukuwa wengi. But the Gen Z ni kama the whole generation is in this thing. Thank you. Thank you. Hamjui mmefanya nini. Mungu awabariki sana. Awape energy, strategies mpya. Tukiingia next week, sijui finance bill. It's not yet over until it's over. Na warombotov ma Gen Z.